Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya matano kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote mimi kucheza na mmojawapo kati ya hao, bado hawakizi hivyo vigezo vya kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo kama hela ipo. Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza, na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown mbili tatu, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi, na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina kosti milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7,000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo promoter anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili, kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu